Kristo alijinyenyekeza.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa katika Kristu, leo ni Jumamosi Kuu. Katika Jumamosi Kuu, Mama Kanisa hutulia kwenye kaburi la Bwana kwa kusali na kufunga, likitafakari mateso na kifo chake na kushuka kwake kule kuzimu. Hali pia linatazamia ufufuko wake. Kanisa siku ya leo haliadhimishi sadaka ya misa na meza takatifu iko tupu mpaka zitakapoanza sherehe za Pasaka baada ya kesha kuu ama kutazamia kwa ufufuko wakati wa usiku. Hapo sherehe huendelea kwa shangwe kwa muda wa siku 50 mpaka tutakaposherehekea ile sikukuu ya kuja kwa Roho Mtakatifu, yaani Pentekoste. Lakini siku hii ya leo tunaadhimisha mkesha wa Pasaka. Katika maadhimisho ya Pasaka, kanisa hujongea kipeo chake, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu. Katika usiku wa siku ya tatu, kanisa hukumbuka Kristu mshindi alivyotoka mzima kaburini. Huu ndio usiku ambapo Kristu alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu ameshinda. Hiyo ndiyo kauli ambayo tutaisikia katika mbiu ya Pasaka. Katika masomo ya sherehe hii, kanisa halichoki kutueleza maana ya usiku huu, kwamba ni kutoka katika hali ya upotevu na kuingia katika hali ya uzima wa kimungu. Sisi tuliokufa katika dhambi zetu tumefufuka katika Kristu na pamoja naye. Ishara ya ushindi huo ni mshumaa wa Pasaka, mwanga wa Kristu uondoao giza la usiku huu, lililo ishara ya dhambi na mauti. Katika maandamano yenye fahari na katika mbiu ya Pasaka, tunausalimu na kuuheshimu mwanga huu, yaani Kristu mfufuka, mleta uzima. Kwa furaha kubwa tunausimamisha mwanga huu kati yetu sisi sote waumini pale mbele ya altari. Ufufuko wetu huo huonekana katika sherehe ya ubatizo unaotolewa sasa. Wanaobatizwa huzaliwa upya katika Kristu. Lakini hata sisi tuliokwisha kubatizwa tunashirikishwa pia kuzaliwa huko kupya kwa kuweka tena ahadi za ubatizo wetu. Kwa tendo hilo, umoja wetu na Kristu mfufuka huimarishwa na unaendelea kukua kila wakati. Kama vile wafuasi wake wanavyomtambua Kristo mfufuka katika kuumega mkate, vivyo hivyo sisi katika adhimisho la Ekaristi tunajua kwamba yeye yupo kati yetu na katika komunyo anatushirikisha uzima wake mtukufu. Hivyo adhimisho hilo linazidi kutugeuza tufanane na Kristo aliyefufuka. Tunapoendelea na maadhimisho haya ya Mkristo mfufuka, tunawatakieni sana heri njema za Pasaka. Tumsifu Yesu Kristu.